Ataka mashabiki Yanga wamsikilize Manara. KMC yaichapa Tabora United bao 4-2. Aucho kuikosa robo fainali ligi ya mabingwa. E bana, leo kuna mchezo Young Africans dhidi ya Ihefu, na kuna baadhi ya magazeti wanasema kwamba hii ni mechi ya kisasi. Ni kweli ni mechi ya kisasi kwa Ihefu na wanastahili kisasi kutoka kwa Young Africans?
Kweli ni mechi ya kisasi kwa sababu ni mechi AF ametufunga karibu mara mbili. Msimu wa mwaka jana tufunga 2-1, msimu huu katufunga tena 2-1. Kwa hiyo ni mechi ya kisasi kwa sababu wanaonekana wana kajambo fulani kakutusumbua sisi kama Young Africa. Kwa mechi ya leo kiukweli kama mimi mshabiki wa Young Africa, leo ushindi ni lazima. Yaani maarufu wamejikanyaga, wameyatimba.
Ihefu kama Ihefu
Kayatimba, kayatimba, kayatimba. Na ndio maana wachezaji ambao hawakucheza mechi dhidi ya Namungo kama Pacome, Joseph Gode, alikadhalika nani huyu kama unavyosema kwamba Aucho kaumia hatakuwepo. Kwa hiyo kina Msonda. Kwa hiyo mimi na imani wachezaji wangu wamerudi, isipokuwa namkosa kama Aucho ambao ni majeruhi. Na mimi na kikosi kipana kwa sababu sitegemei mchezaji mmoja mmoja pale Yanga. Kwa hiyo mimi na imani na matumaini EF kayakanyaga atakuwa za kutosha tu.
ameyatimba
Kayatimba vibaya mno.
na anakwenda kupasuka kwenye dimba la Azam Complex.
Kaka, yani Young Africa kuzungumzia kwa Tanzania. Yani Yanga ni kama Yanga ikikutia sumu hadi kuja kuisha sio leo. Kama nyoka haikutia kikung'ata anakuachia sumu na kutafuna miaka nenda miaka rudi.
E bana, Matola amekiri wana kazi kubwa. Unadhani ni kazi ipi ambayo wanayo wana Simba?
Mimi naweza kusema kwa timu ya Simba kwa msimu au misimu mitatu ya nyuma, of course wamefeli katika usajili kwa sababu wanaleta wachezaji ambao wana viwango vya chini. Japo wa viongozi wana imani kwamba wachezaji wanawafaa, lakini mpira umebadilika, mpira sio mdomoni, mpira unaonekana uwanjani. Scout waliofanya Simba kwa msimu kiukweli wamefeli kwa sababu ingizo walifanya inaonekana kidogo linaonekana wai ni kwa nafasi ya beki ambao ni Chemaloni. Ukitoa huyo aliobakia wengine hao, hata kwa Fabrice Ngoma naye anaonekana kuna baadhi ya mechi ni mzito, kuna kukimbia anaonekana hiji imeenda, lakini mipira mirefu ndio inamsaidia. Bado kuna usajili wamefeli. Kwa hiyo kuna mbio za ubingwa mimi bado Simba siwezi kuwaweka kwa sababu jinsi wanavyocheza mpira. Umepona sana 4. 4.
Ina maana mnala hausomi tena kwa Ihefu.
Yaani hizo nne ni chai. Maana hapo nne wamefanya kazi kubwa sana EF kuzuia. Maana yake hizo nne wamefanya kazi kuzuia. Mimi naona kama ni 4. 4 na kuendelea kwa wakalaka chini ya goli 2 sidhani. Kwa sababu tuna hasira sana na ile timu.
Umemwanzia Stephane Ki Azizi ana mabao 11. Pengine labda unamsogeza zaidi kuwania kile kiatu cha mfungaji bora.
Kaka, ukimtaja miongoni mwa wachezaji ambao ni sumu Tanzania, yaani ni sumu sana, hapo nashangaa watu wengi hawaimbi. Yaani Ki Stefano mchezaji ambao ni sumu sana, sema isipokuwa nyota yake ina baadhi ya uchaguzi tu. Lakini Ki Stefano miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari sana. Kwanza unalijua goli. Anapokuwa ndani ya uwanja unajua yes kuna mtu ndani ya uwanja. Ukimsahau kidogo kashakuumiza. Kwa hiyo mimi naona safari ya kuwania kiatu cha ufungaji bora anachukua yule jamaa.
Failasufi wanasema kwamba anamfukuzia huku nyuma kwa spidi. Hauoni kama tayari aishaanza kupata mshindani au mpinzani kutoka kwenye timu nyingine?
Kaka, pale mchezaji wa kawaida sana yule ambaye anakumbana na Aziz Ki kwa sababu yule kacheza mechi karibani sasa hivi mechi 40. Sasa Aziz Ki kacheza mechi 17 na goli 11. Kwa hiyo una nafasi ana mechi 20, mechi 20. Kwa hiyo almost ukiangalia kwa haraka haraka Aziz Ki bado anao nafasi kwa sababu ana vipolo vitatu kwa kupiga mahesabu dhidi ya Azam. Kwa hiyo mimi nampa nafasi sana Aziz Ki kuchukua tatu msimu huu.
Taarifa za wanagerezani hapa Kariakoo katikati ya jiji la Dar es Salaam wanamzungumzia Hasani ni shabiki wa Simba Sports. Lakini yeye Simba inapofungwa basi machozi humpooza zaidi kuyapunguza maumivu yanayokuwa yameuzonga moyo wake. Simba Sports ilipasuka kwa Tanzania Prison, lakini ikasafiri kwenda Mkwakwani CCM Tanga kuikabili Coastal Union. E bana Hasani, ulishuhudia mchezo, lakini magazeti hapa ya hii leo nikisoma gazeti la Uhuru ukweli na Daima wanasema Yanga Ihefu mechi ya kisasi, lakini huku kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Sports anakiri wazi kusema kwamba Matola akiri wana kazi kubwa. Nianzie wapi? Kwenye kisasi au kwa Suleimani Matola kwamba Simba Sports ina kazi kubwa?
Anzia kisasi.
Nianzie kisasi. E bana, Ihefu wanapokuwa katika ardhi yao ya nyumbani huwa wanampa tabu kubwa sana Young Africans pindi anapotua Highland Estate. Mara mbili mfululizo, msimu jana, msimu huu wamepasuka, na ni ule ule mfanano wa matokeo ya msimu jana ambao ulitokea. Unadhani ni kisasi gani ambacho Young Africans wanacho cha kulipa kwa Ihefu?
Leo kwa mechi ya leo, kwa mimi ninavyoiona hakuna kisasi. Hakuna kisasi kwa sababu EF sio EF ile ya kwenye mashamba ya mpunga kule Mbalali. EF ya leo, EF ya Singida ya Liti kule ndio EF inayokuja leo hapa Azam Complex. Ushaelewa?
Umeliweka sawa kwamba wamehama Highland wapo Singida.
Wapo Singida. Kwa maana hiyo EF ya leo hata kama uenda kubeti leo, ipe tu Yanga, ushaelewa? Lazima ashinde.
Kwa nini?
Hakuna kisasi. Sasa wewe mechi juzi yule mwanachama wao jika na mangapi wa Yanga kishaenda kutembelea kambi kule, kambi ya EF. Sasa kuna nini leo? Hakuna kisasi.
Alikuwa ameenda kutia timu hamasa, kuipa timu hamasa.
Huyo alienda kutia timu hamasa ndio kamtoa Feitoto kaenda kutoa sadaka kule Singida. Huyo huyo
Amemtoa Feitoto, ameenda
kaenda kutoa zawadi yake kuipeleka Yanga, ndio kaenda kutia timu hamasa leo kwenye EF. Hakuna kisasi. Leo tunaenda kuangalia, tunaenda kwa sababu hatuna sehemu za kwenda, tunaenda kuangalia kwenye TV tu ili mradi tupoteze muda.
Sawa, tuachane na mechi ya kisasi, lakini turudi kwa Suleimani Matola ambaye yeye anasema kwamba bado kazi ipo na ni kazi kubwa, si kazi ndogo. Ni kazi ipi ambayo Simba Sports ipo?
Kazi ipo kwa sababu ligi inavyokwenda sasa hivi tukiangalia sisi tunakuwa tunashindana kimpira, lakini kuna baadhi mpinzani wetu wa mbele kuna mechi kama mbili kambaka mtu ujue. Unajua mechi na Kagera goli clear kabisa linakataliwa. Ushaelewa? Mechi na Prison mtu anapoka kadi nyekundu baada ya mwisho wa mpira kaji enda kufutwa. Lazima kazi iwepo. Ushaelewa? Kazi lazima ipo ya kushindania ubingwa.
Lakini ameshakuacha mbali kwa alama, tofauti ya alama ambazo zinamfanya yeye aketi kileleni, kileleni na wewe uitafute nafasi huku ya tatu. Unadhani urahisi utakuwa wapi kwa Simba Sports? Anatakiwa kuziota ndoto za ubingwa au aamke aendelee na shughuli nyingine, aachane na njozi hizo?
Kama marefu atatenda haki, kama marefu atatenda haki. Ligi kweli mbio za ubingwa bado ninazo, lakini kama ile sijui linafungua goli offside inafungua, sijui timu inakuja vizuri, mtu kadi nyekundu anapunguza baada ya mechi kadi inafutwa, Yanga bingwa.
Sio kwamba wanabebwa na performance ya wachezaji wao, ubora wa kikosi na mwalimu aliye naye.
Performance na Kagera uliona goli clear, mtu anatia kambani, refa akasema offside, performance gani sasa? Na Prison mtu kosa anafanya mamnyeto kaje nyekundu anapo mtu mwingine, performance gani? Hakuna performance. Na Prison kosa anafanya mamnyeto kaje anapo mtu mwingine. Umeona? Baada mwisho wa mechi, baada ya siku mbili kadi inafutwa. Nani kapata hasara?
Kwa namna unavyokitazama kikosi chako tangu kimeanza duru la kwanza, hivi sasa tunavyozungumza ni duru la pili, duru la lala salama, lakini mnaruhusu kupasuka na mnaruhusu kuzidiwa kimbinu. Nini tatizo Simba Sports? Mechi dhidi ya Coastal Union tunaona namna ambavyo vijana walionyesha ukomavu wa kucheza na timu kubwa. Dakika za jioni Onana na kwenda kuamua matokeo ya Simba Sports kubakia na alama tatu. Unadhani kwa namna hiyo kweli bado unastahili kuwa kwenye mbio za ubingwa?
Hakuna, sio tatizo, tatizo ubora wa ligi. Ubora wa ligi kwa sababu hata Yanga kama refa angetenda haki na angepasuka vile vile. Na Prison Yanga ilikuwa mechi yao ngumu. Kwa hiyo ni ubora wa ligi, sio kama Simba tatizo, ubora wa ligi. Ushaelewa? Siwezi kusema tatizo, ubora wa ligi. Yaani kama mechi na Prison na Kagera kweli haki ingetendeka, Yanga na vivyo ipo katika kama alivyofanya Simba hivi. Ushaelewa? Sio kusema Simba kuna tatizo. Ushaelewa? Yaani ubora wa ligi kama kweli ile mechi na Kagera goli linafungwa, mimi niko pape, goli linafungwa, refa anaweka offside. Ref, yani ungetoa refa Yanga akishapasuka ile mechi. Ushaelewa? Mechi na Prison alikuwa anakuja moto. Wakapunguzwa, kadi imekuja kufutwa baada ya mechi.
Kwa hiyo huwezi kusema Simba tatizo, ni ubora wa ligi.